Hoja yangu, nikajenga hoja, nikawazungumzia mama zetu kama mademu. Kuna watu imewakwaza kidogo, na mimi naelewa haikuwa lugha ya staha, lakini kiongozi mstaarabu hawezi kuogopa kuomba radhi. Wale wote ambao walifikiri lugha ile nilitumia vibaya, na waomba radhi sana mama zangu, mimi nawapenda. Chama hiki kinapenda wamama, na chama hiki akiogopi kuomba radhi kinapoona kimejikwaa mahali. Wanisamehe sana, na wakisamehe chama chetu. Sisi ni watu waungwana, tunawapenda kina mama, tunaamini katika harakati zao, na tutawabeba kina mama kadiri tunavyoweza ili kujenga usawa wa kijinsia na kuheshimiana katika taifa letu. Naomba tukunje ngumi ndugu zangu wa Tarime ni wage. Tutarejea tena Tarime. Tunarejea Dar es Salaam kwenye vikao. Kamati zetu za maridhiano na serikali na rais itaendelea. Tutaendelea kushauriana mambo gani yarekebishwe ili tujenge taifa lenye utangamano. Katibu mkuu ametoa maelekezo kwa wanachadema. Tunataka wabunge wazuri. Tunataka madiwani wazuri. Tunataka wenyeviti wa vijiji na vitongoji na serikali za mitaa wazuri. Viongozi wazuri hawazuki. Viongozi wazuri wanatayarishwa. Yule yeyote mwenye hamu ya kushiriki uchaguzi wa kidemokrasia ndani ya Chadema aende kwenye ofisi ya chama aseme, mimi nataka kugombania udiwani, mimi naomba kugombania ubunge, mimi naomba kugombania serikali ya mtaa au kijiji. Tuanze kujenga kada na tuifundishe kada nzuri ya viongozi wazuri wa kesho. Na ni marufuku ndani ya chama hiki kusikia mgombea yeyote anatoa rushwa ili aweze kupewa nafasi. Nafasi za uongozi wa Chadema zitatolewa kwa haki kwa kila mmoja, na wala hatutachagua kiongozi kwa sababu ya ukubwa na unene wa pochi yake. Kila mmoja ambaye anafikiri ana taaluma ya uongozi, ana matamanio ya kukua kuwa kama Mbowe, kukua kuwa mbunge siku moja, asiogope, aende kwenye ofisi za chama. Hata wale wa vyama vingine ambao hawana uhakika na chama chao, ngoma iko huku Chadema siku hizi, au msemaji wa shikani nchi wetu, watumishi wa umma, watumishi wa sekta binafsi, wakulima wetu, wafugaji wetu, wavuvi wetu, watu wetu wa madini, Watanzania wote wanastahili kuboreshwa maisha yao na serikali, kwa sababu serikali inakusanya kodi. Kwa hiyo hiyo ndio msingi wa sera za chama tunachopigania. Ndugu zangu wa Tanzania, kukua ni kuona mengi. Wote mnakumbuka miaka 7 iliyopita ilikuwa miaka ya giza. Nchi ilijazwa hofu na uoga wa ajabu. Tuliona Watanzania wakiuawa, jambo ambalo halikuwa historia yetu. Tulianza kuokota miili ya waliouawa baharini. Watu wanapigwa risasi, watu wanatekwa na wasiojulikana. Taifa likaingia uoga wa ajabu. Miaka 7 hakuna kufanya mikutano ya hadhara. Maisha gani haya? Tunahitaji kujenga taifa la watu wenye uhuru, watu wenye furaha, watu wenye tabasamu wakati wote. Hebu angalieni ndugu zangu wa Tarime na ndugu zetu askari, angalieni umma huu. Kila mmoja ana furaha kuwa mahali hapa. Hakuna aliyekasirika, anasikiliza kwa uhuru wake, akitaka kuondoka anaondoka zake. Uongo au kweli jamani? Hii furaha hii ya mjumuiko mkubwa kama huu tumeipoteza kwa miaka 7 kwa sababu tuna mtawala wa chama kimoja kwa ajili ya uoga kimeamua kuwanyima wananchi haki yao ya kikatiba. Miaka 7 hatuwezi kuonana. Tunaonana misikitini, tunaonana kwenye makongamano ya dini, tunaonana kwenye misiba, Lakini hatuwezi kuonana tukazungumza maisha yetu. Siasa ni maisha. Unapowanyima wananchi haki ya kujadili mustakabali wa nchi yao na maisha yao, unawanyima haki yao ya msingi. Kwa hiyo baada ya kufungwa na ugaidi, nikatoka gerezani na nikapata mwaliko wa rais tangu nikiwa gerezani. Mbowe, ukitoka gerezani tafadhali njoo tuonane. Okay. Nikaenda Ikulu kumwona Madam President. Tukazungumza na Mheshimiwa Rais, tukakubaliana nchi hii inapaswa kurejeshwa kwenye misingi ambayo itajenga mshikamano wa nchi yetu. Tumalize chuki za kijinga katika nchi yetu. Tuwape wananchi wetu furaha, tuwape wananchi wetu amani, tuwape wananchi wetu haki. Tuache kuwindana kama wanyama wa pori. Leo askari hawa waliokuwa na wapiga mabomu, leo tuko nao mahali hapa, hakuna anayemsukuma mtu. Huu ndio ungwana, ndio ustaarabu tunataka. Utamalaki sio Tarime, lakini Tanzania nzima tujenge taifa la watu wenye furaha. Pengine ungewauliza askari, wangekwambia watu wa Tarime ni watu wakorofi sana. Sio kweli, ni watu wajasiri tu. Ndio sababu tunaweza kushirikiana na askari hawa. Hawa ni vijana wetu, ni wadogo zetu, ni kaka zetu, ni baba zetu, ni shangazi zetu. Kwa nini tujenge chuki kwa Watanzania wenzetu? Nimesema jana Musoma kwamba uchaguzi wa mwaka 2020 na uchaguzi wa mwaka 2019 wa serikali za mitaa haukuwa uchaguzi, ulikuwa uchafuzi. Tumesindikiziwa watu ambao hawakuchaguliwa kwa kura, watu wasio na sifa ya kushinda wameshinda nchi nzima. Haya mambo lazima tufike mwisho, tuseme asijirudie tena. Na njia ya uhakika ya kuhakikisha mambo haya tunayafanya, lazima tuwe na katiba mpya ya nchi yetu, katiba inayolinda misingi ya utawala bora, misingi ya utawala wa haki, inayolinda misingi ya uhuru kwa watu wote, katiba inayolinda misingi ya chaguzi zilizokuwa huru na haki, ili Tarime mkimchagua mbunge, mbunge wa chaguo lenu, wengi wape, wachache wasikilizwe.
Ng'onga ndo anawapa hizi picha, alafu kuna umanii ni nani anawapa
Tulikuwa na rais akisema kitu habishiwi,
alikuwa
anasema alafu anamaliza hii,
lakini katika nani pale
yaani anasema mimi sibishiwi, sibishiwi, na ukimbishia shughuli unayo. Tunataka katiba inayoweza kumdhibiti rais na kumwambia Mheshimiwa Rais,
huyu jamaa
hapa umekosea, wewe ni binadamu.
sio leo, yani kila nani
Rais anaamini kwamba yeye hawezi kukosea na hawezi kukosolewa. Taifa linataabika, taifa linalia, mioyo inavuja damu.
akaongeza nani kwenye ile nani kwenye ile kazi
Ndiyo sababu tumesema ni lazima tufanye maridhiano ya msingi kwenye taifa.
alisema kabisa
Kwanza tuaminiane. Watu wa CCM ukiwaambia waongee na Chadema wanaangaliana kwa jicho la uoga. Wa Chadema nao ukiongea na watu wa CCM wanakuambia aisee, hao jamaa hawa majamaa ya kijani haya. Kwa sababu tumegawana hii nchi kwa muda mrefu wa visa na visasi. Uongo jamani? Nawaambia wana Chadema, nimewaambia wenzangu wote na nyinyi nawaambia wana Tarime. Chadema tusiwe chama cha visasi. Tusijenge chama cha kulipiza visasi kwa sababu tumeumizwa sana. Tujenge chama cha kuleta maridhiano kwenye nchi, tujenge utengamano wa nchi. Hakuna nchi duniani imeharibiwa kwa kuwa na demokrasia, ila nchi zimeharibiwa kwa kuwa na dikteta. Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere wakati wa uhai wake akihojiwa na radio BBC, Mwalimu alisema kwa katiba ambayo tunayo Tanzania ni rahisi sana kumtengeneza rais aliye dikteta, kwa sababu katiba yetu tuliyokuwa nayo leo inamtukuza rais kama Mungu. Katiba tuliyokuwa nayo leo inasema rais wa nchi hapaswi kusikiliza ushauri wa mtu yoyote. Katiba inaandika.
Nchi hii tumetunga sheria za kuwalinda viongozi wakuu hata wanapofanya makosa makubwa ya jinai. Rais wa nchi hii hawezi kushtakiwa akiwa ofisini na akiondoka ofisini. Huwezi kumshtaki rais. Na wakati wa utawala wa Magufuli wa awamu ya 5 wakaongeza wengine, wakamwongeza na makamu wa rais, wakamwongeza na waziri mkuu, wakamwongeza na spika, wakamwongeza na naibu spika. Eti hawa watu hata wakifanya ushenzi na ufedhuli wa kiasi gani kwa maisha yao yote hawawezi kushtakiwa. Tunapokwenda kuyataka mabadiliko ya katiba, hizi kinga za kuwekea watu wanaofanya masuala ya kibatili kwenye uongozi na utawala wetu lazima tuyakatae wananchi. Kama rais au waziri mkuu, hata angekuwa wa Chadema au spika wa chama chochote, anapokalia kiti chake cha uspika bungeni lazima ajue anabeba dhamana wa Tanzania zaidi ya milioni 60. Maamuzi ya kihuni anayoyafanya akiwa spika lazima yakamtafune mbele ya maisha, ili kila mmoja anayepewa ofisi ya umma ajue amekabidhiwa roho za Watanzania zaidi ya milioni 60. Haya ndio mabadiliko ya msingi tunayotaka katika nchi yetu. Tunataka viongozi wetu, hata ingekuwa wa Chadema, nasisitiza, wanapokamata madaraka ya umma wawe na hofu ya Mungu. Waongoze nchi hii kwa hofu ya nini? Kwa hofu ya Mungu. Katiba iwathibiti viongozi wetu wanapotumia vibaya madaraka yao, wakatoa amri za watu kuuawa, wakatoa amri kwa watu kudhulumiwa, watambue kwamba mbele ya safari watajibu maswali, kama ambavyo kwa wale wa dini zao wanaambiwa matendo yako hapa duniani, ukienda huko mbele ya safari ijayo utakwenda kujibu nini? Utajibu maswali. Kwa hiyo huo ndio ujumbe wangu mkuu nilitaka niutoe siku ya leo. Napoondoka Tarime kuelekea Dar es Salaam sasa, nawaomba sana watu wa Tarime muimarike katika umoja na ushirikiano. Wale wa chama chetu, nimesema Chadema sio chama cha visasi, wala msione uhuru mlioupata. Askari wametusindikiza, wametulinda vizuri kwa amani, mkaanza kuwadhihaki askari, ndio sasa sisi mnatulinda. Hapo sio ungwana. Tutambue wajibu wao, tuheshimu askari wao na wajibu wao, lakini askari na wao sasa watambue kwamba raia hawa wanahitaji ulinzi wao, wanahitaji mapenzi yao, yanahitaji ushirikiano wao, ili tuwe na Tarime yetu iliyo na maisha.